Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin al-Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darain, amin. Babu الرخصة في العرايا wa bei usuli thimari. Mlango huu wa ruhusa katika araya ambayo itaelezwa hiyo, na kuuza asili ya matunda yaliyokuwa kwenye mti. An Zaid bin Thabit radhiyallahu ta'ala anhu, inatokana na huyu Zaid bin Thabit radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu juu yake. Huyu Zaid bin Thabit na yule mwingine Zaid bin
Zaid bin Haritha.
Zaid bin Harith, yule babake Usama. Zaid bin Harith yule babake Usama, yule ndio aliotajwa ndani ya Qur'an. Falamma qada Zaid minha watara zawajnaka. Huyu Zaid bin Thabit, huyu mwanachuoni wa kisahaba wa elimu ya faraidhi ya mirathi. Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, afradhukum Zaid, aliye mbora wenu zaidi kwa hii elimu ya mirathi ni huyu Zaid, ndio huyu Zaid bin Thabit. Hata kuna wakati mmoja alikuwa anaswalia maiti, amfunga mnyama wake, mnyama ule akafungua, alikuwa ni farasi au ngamia. Kisha Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma akazuia ile khatamu ya yule mnyama mpaka akampa mwenyewe. Huyo akamwambia, khali ya ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ukiwacha hiyo kamba hiyo usishike, ewe mtoto wa ami wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye akamwambia, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikubaraina wa ulamaina, hivi ndo alivyotuamrisha Mtume sallam kuwaheshimu wakubwa wetu na ulama wetu. Yule akamwambia la, ni hivyo. Na yeye akamkamata mkono alafu akambusu, akamwambia haya, na wewe unafanya nini? Akamwambia na hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an naf'ala li ahli baiti Rasulullah au an nuqabbila aidi ahli baiti Rasulullah sallallahu. Hivi ndio alivyotuamrisha Mtume sallam tuibusu mikono ya ahli baiti wake, kwa kila mmoja akampatia mwenziwe heshima yake. Sasa huyu ni Zaid bin Thabit, huyu mwanachuoni mkubwa wa mirathi katika umma huu. Kama alivyokuwa akawaambia masahaba, itakuwa tena kuna atakayepanda zaidi juu yake baada ya masahaba. Kwa hivyo ndio bingwa huyu. Basi hadithi tukaya naye huyu Zaid bin Thabit radhiallahu anhu wardahu, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, rakhasa fil araya, ametoa ruhusa katika araya. Hiyo itakuja kuelezwa katika hadithi. Antubaa bi kharsiha, araya ambayo maimamu kila mmoja aleta kauli yake kuhusu hiyo araya, ariya. Sawa eh? Kwanza tusikilize hadithi kwanza.
Basi ametoa ruhusa antubaa bikharsiha, kuuzwa hiyo aria hiyo, kuuzwa bikharsiha kwa makadirio. Tumeshalipita neno hilo sana nyuma, kharsiha maana kukadiria, eh? Watu wakaja kataa miti, sasa basi mitende hii itatoa kapu kadhaa yenye kipimo cha pishi kadhaa. Watu mahodari wanahodari kama wanavyotia makisio takdiri katika mikarafuu, katika minazi, unafahamu eh? Basi katika mitende ndio hivyo hivyo, sawa. Basi ametoa ruhusa antubaa bikharsiha kailan, iuzwe ile aria ile kwa makadirio yake, kailan, lakini kwa kipimo. Tunatizama mitende hii itatoa rutab. Rutab ni tende mbichi, sawa eh? Itatoa tende mbichi pishi kadhaa au kapu kadhaa, na kila kapu moja au ni wasku moja inatoa pishi 60. Na mwanzo kutolewa zaka ni khamsatu ausuqin. Khamsatu ausuqin ni pishi 5, sawa. Sasa hizi pishi 5, ati pishi 5, khamsa ni kapu 5. Mwanzo kutolewa zaka ni kapu 5, na kapu moja inachukua pishi 60. Meshaji kapu lao kubwa kweli kweli, unafahamu eh? Kapu linachukua pishi 60. Naam. Basi sisi magunia yetu makubwa hapa zamani anatoa karafuu ana kilo ngapi? Au ratili ngapi ilikuwa? Lakini kwa ratili gunia kubwa inatoa karafuu. Na hatujui vipimo, hatujui ratili, hatujui kilo, hatujui pishi ngapi au pishi. Haya, tunataka kuleta vipimo tujue tu kama watu kwa makini na vipimo.
Ilikuwa pishi moja ratili tatu ilivyokuwa pishi moja ratili tatu ilivyokuwa.
Na pishi moja na ratili tatu. Ratili tatu bado mimi nimeuliza gunia.
Sasa walikuwa wanapima baada ya pishi alafu yake ndio ile gunia yenyewe baada ushaziingiza ile pishi unakuwa unajua na gunia hili na
Ala kulli hal, kipimo hichi cha kutolewa ndani ya zaka mpaka mtu aambiwe atoe zaka, yale mavuno yake yametimia kapu 5 na kapu moja na pishi 60. Kwa hivyo jumla inakuwa ni pishi 300, ndio mwanzo wa kipimo cha zaka. Sasa hapa anasema ametoa ruhusa Mtume sallam antubaa yauzu ili auzwe ile aria ile araya zile matunda yale yaliokuwa kwenye mti yale ya mtende yale ambayo mabichi rutab. Kwa sababu gani? Antubaa bi kharsiha kailan, yauzwe kwa kipimo chake kwa mkadirio wake, kailan kwa ujao wake kama kipishi vibabe vinavyopimwa. Muttafaqun alayhi, imepokelewa na Bukhari na Muslim. Wali Muslim, na katika riwaya ya Muslim, rakhasa fil ariya, ametoa ruhusa katika hiyo aria, yakhudhuha ahlul baiti, wanaichukua hiyo aria watu nyumbani, bi kharsiha, kwa tende, kwa kukadiria ile aria, tamran, tende ambayo yakulunaha, wao ambao wanakula ile, wanakula nini ile aria ile, rutuban, wanaila hali ya kuwa ni tende mbichi. Manake wewe una shamba lako, una tende mbichi hizi zikiwa rutubu zile, Waarabu wanazipenda, zina faida zaidi zile. Au umefika wakati watu wanataka kuzila zile, msimu wa joto sana. Sasa wakizila zile zina faida zaidi, zimaji maji, zinatoa kiu, mafahamu, zinarutubisha mwili, unapata faida zaidi kuliko tende kavu. Sasa wana haja nazo zile. Hasa na tende mpaka ikauke, ikienda na kipimo, imetimia kiwango, inatolewa zaka. Sasa vipi itatolewa kabla ya nini? Sasa imetolewa ruhusa hiyo. Kule nyuma tumepita kuna muamala wa mtu kuuza kama hivyo katika muzabana ile, mtu atarudi mwenyewe atatazama kuna hadithi ya muzabana. Tukirudi tunaanza kuzungushana. Ile kule imekatazwa nyuma ile. Hii kwa vile watu na hii mara nyingi ni maskini wanakuwa wanahitaji mara nyingine. Kama tutakavyoona mifano yake. Mimi sasa hivi naipita hii hadithi, kisha tutaingia ndani ya mifano iliyotolewa. Alafu na khilafu katika hili neno la aria hili. Imam Malik anasema hivi, Imam Shafi anasema hivi. Tutapata kufahamu. Kwanza tunakuja katika hii hadithi. Anasema wali Muslim na Imam Muslim rakhasa, yani Mtume katoa ruhusa sallallahu alaihi wasallam fil ariya, katika hiyo aria, yakhudhuha, anaichukua aria hiyo ahlul bait, watu nyumbani wanaichukua bikharsia, kwa kadiria ile tende inatazama kwenye miti, tende mbichi ile, wanakadiria hii mitende hii itakuja kuzaa tende hizi zikubwa hizi zikivunwa itapatikana kiwango kadhaa.
Uhodari wa watu sio basi tu pita majaku majaku, maana watu wana uhodari bana, sio kama kuleta ubaranganya, wanajua vipimo, pita kipimo kidogo, lakini wanapolenga ndio hapo wanakuwa wanapatia kwa uhodari wao. Mfahamu eh? Basi wana bikharshia kwamba kisio yake tamran, wanachukua kwa ajili ya kulipia tam, yakulunaha rutaban, kile ambacho wanachukua katika ile aria rutaban, tende mbichi. Katoa ruhusa hivyo Mtume kama watu wana haja nayo ile tende mbichi kuila, sawa. Anasema almaana alijmali fi hadha alhadith, katika hadithi hii bayanu maqsadin adhimin, kubainisha makusudio yaliokuwa makubwa, min maqasidi tashrii, kutokana na makusudio ya kuweka sheria. Sheria zote Mwenyezi Mungu alikuwa akiishusha Subhanahu wa Ta'ala sheria yake wakati wa Mtume sallam na masahaba, ndio yale mazingira yaliokuwa wao wanayo, anashusha taratibu. Wa hikmatin min hikamihi, na pia nabainisha hikma miongoni mwa hikma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadithi hii. Wa hiya hikma yenyewe na makusudio nini? Atashilu wa taysir, kuwafanya watu tashili, sahala na wepesi. Fima, katika jambo ambalo tataruhu dharura, inadhikika dharura, maana dharura inatokea, lazima mtu anahitaji bwana. Tende mbichi hizi tayari rutab kuliwa hizi. Nishasema mara nyingi, tende hizi mwanzo zikitoka kwenye mti zinaitwa bisri, inaitwa balah, sio bisri, balah. Ile tende ilikuwa kijani, kisha ile tende inageuka inakuja kuwa bisri. Ikiwa bisri ima inakuja kuwa wekundu au inakuwa manjano, kama inakuja kakavu kakavu hivyo. Watu wanaila pia, ina utamu, lakini hasa hawezi kuzila, lakini zinalika na utamu unaopata ndani. Inaitwa bisri, ima inakuwa manjano au nyekundu baada ya kutoka kwenye balah. Ya kwanza inakuwa ni kichomozo, inakuwa ni balah kijani, kisha ndio inakuja kuwa bisri, ima inakuwa nyekundu au manjano, kisha ndio inakuja kuwa rutab. Ndio hii rutab tayari unaweza ukazituma na watu wakala, imeshushwa na tawi lake lile. Utakuta kokwa nini tende ile haba upande kama imeiva, upande mmoja kama bado ina ubichi, ile ndio inaitwa rutab. Sawa eh? Na asema katika jambo ambalo inadhikika, maana panakuwa panasongeka dharura, dharura pametokea dharura, lazima watu wanahitaji, ndio maana yake. Wataawazu lahu alhaja, na pia inahitajia haja kwa hilo jambo. Wataawazu lahu, na inahitajia kwa jambo kama hilo alhaja, haja liajli rafi almashaqqa, kwa sababu ya kuondosha mashaka, tabu, wa izalati alharaj, kuondosha uzito. Basi fa innama, hakika silingi, fa innahu, hakika halna shani, lamma madha ma sabaka min annahi, ilivyokuwa imepita yale ambayo ilikatazwa, an bei ma lam yashtad, kuuza kitu ambacho kilikuwa kijakaza bado, wa ma lam yatib, na kile ambacho hakijatengea. Tumesoma nyuma katika vyakula vya chembe chembe na katika hivi matunda, vyakula vya chembe chembe tukasema mpaka vikiwa mtu anaweza kuuza ikiwa vimekaza, ishtadda, mtu kibinya ile haba haibonyei. Na katika matunda yanagoka rangi au yamegoka rangi, inajulikana matunda yashatengea. Huko nyuma tumetoka na hadithi imekataza ambayo mpaka iwe ipite hali ima imegoka rangi katika matunda au vyakula vya chembe chembe vimekaza. Sasa sema wakati bakiyat thamaratu ala asliha, sasa baki matunda yako pale, yako mtini. Ya tarkhisu, imekuja ruhusa huna hapa lilbei, kwa ajili ya kuuza, fi halati min alahwali, kutokana na hali miongoni mwa hali. Kwa watu maana anahitaji, kwa sheria imetizama ya binadamu anahitaji kitu kama kile, kitu kama hichi, imewekwa ruhusa. Mfahamiana eh? Wa hiya al-ariya, hali yenyewe katika miongoni mwa hali ni ariya. Ala ma sayati tafsiruha, hii aria ni kitu gani? Inakuja tafsiri yake, sawa eh? Hii aria tumesoma hapo, wal muslimi rakhasa fil ariya, hii aria ni kitu gani? Sasa inakuja tafsiri yake, sawa eh? Anasema at-tahlilu lafdhi, kufungua maana ya matamko. Anasema rakhasa maana yake ajaza, maana rakhasa fil ariya maana amejawizisha Mtume sallam katika hii aria, sawa. Waslu tarkhisi fi lughati at-tashilu wat-taysiru. Nini maana tarkhis? Sasa tunasema vitu rahisi, natumia Kiswahili au sio? Vitu rahisi tena watu sema rahisi rahisi, lakini asili yake ilikuwa rahisi, sawa.
Nini maana asli tarkhis fi lugha? At-tashil wa at-taysir, kufanya jambo sahali na jepesi. Wa fi shar'i, katika lugha, lakini katika sheria nini tarkhis? Ar-rukhsatu ni rukhsa, maana ma shuria ni kile kilichowekwa min al-ahkami, katika sheria, kutokana na hukumu, liudhrin, kwa sababu ya udhuru imewekwa rukhsa. Kama mtu msafiri kaambiwa anaweza kufanya jamu, anaweza kufanya kasri, mfahamu eh? Kwa sababu ya udhuru, udhuru wake ni ile safari, au li hajati, au kwa sababu ya haja, lakini ma baqai asli alhukmi, pamoja na kubakia asli ya hukmu ile jambo, inda wujudi aludhri, inda adami wujudi aludhri, wakati wa kukosekana udhuru, hukumu inabaki vile vile. Udhuru ukikosekana, hukumu inabaki vile vile. Maana kama mfano wa sala, umepewa ruhusa kukusanya na kupunguza, lakini udhuru kama nini? Kama safari mathalan. Sasa iko ule udhuru haupo tena, si safari, hawezi mtu kukusanya tena wala hawezi kupunguza swala, ndio maana yake. Sasa na hapa ndio hivyo hivyo. Alafu anasema al-araya, hii araya iliyotajwa mwanzo katika riwaya mwanzo, anna Rasul sallam rakhasa fil araya. Nini araya? Na huko alafu rakhasa fil ariya. Nini araya? Nini ariya? Araya jamu ariya. Hii jamu araya ni jamu, mufradi yake ni ariya. Sawa eh? Waqad ikhtulifa fi sharhiha ala awjuhin, kuna khilafu katika sherehe ya neno hili, mfahamu, katika aujuhi kuna njia nyingi. Al-awwal, ya kwanza, qala al-Imam Malik rahimahullah, amesema Imam Malik, al-ariya, nini al-ariya? An yuriya ar-rajulu ar-rajula an-nakhla, mtu kuja na mtu kumleta mtu katika mtende, mfahamu, thumma yataadha bidukhulihi, kisha ule mtu ule alomchukua ule mwenzake akaudhika kwa kuingia kwake yule mtu alaihi kwake, maki kama akaingia alafu akakodoa macho kaona matunda, mfahamu, akaudhika huyu mwenye shamba. Farakhasa lahu an yashtariyaha minhu bitamrin, akampa ruhusa, basi nunua wewe haya matunda, tende mbichi hizi mlete kwa tende zako kavu. Vipi utauza? Itabidi pale papitie ile neno lilotumika hapa khars, mfahamu eh? Maana kukisia ndio khars eh? Kisia maana takhmini, kutia makadirio, sawa eh? Atakadiria, tizame, ndio hiyo anasema farakhasa, basi atamfanyia tarkhis nini, urahisi lahu kwake, an yashtariaha minhu bitamrin. Rakhasa hiyo maana yake kumfanyia tarkhis ile makisio, makadirio, atizame bitamri, aje na tende zake kavu. Hiyo ndio aliyosema Imamu Malik maana ya aria. Athani ya pili, qala al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Shafi'i rahimahullah, amesema Imam Shafi'i, al-araya, nini araya? Ndio hiyo hiyo jamu ya aria, an yashtari ar-rajulu thamara an-nakhla, ni kununua mtu matunda ya mtende, fa akthara bi kharsihi, kununua matunda mtende na zaidi matunda kwanza kidogo na wingi, lakini hajafikia kwenye khamsatu awsuqin, hajafikia kwenye ile kapu tano bi kharsi, lakini kwa makadirio, kwa kukadiria kwake, minatamri, lakini akatoa kwa tamri. Hizi bwana rutabu ziko ya miti mitende hii hapa, unatizama unakadiria hapa itapatikana kipimo kadhaa, hala basi mimi nanunua kwa thamani yake kutoa tende kavu itamri, sawa eh? Alivyosema Mshafi, bi an yukharisa rutab, ikakisiwa ile rutab, ile tende mbichi, thumma yuqaddar, kisha kakadiriwa, kam yankusu idha yabis, nakadiriwa hii tende mbichi, tende mbichi mwanzo inakuwa iko nene nene, hata ukiitenda na vipimo pia itajaa mara moja na vipimo, sawa. Sasa anasema baada ya kutazama vile, alafu anasema thumma yuqaddaru, kisha itakadiriwa zile, kam yankusu idha yabis, itapungua kiwango gani tende hizi mbichi zishavunwa kisha zikakauka zikawa kavu, zitakuja kuwa na kipimo gani? Zitatoa kipimo hicho. Hicho kipimo kitakachokadiriwa kupatikana baada ya kukauka itatolewa tamri. Tumefahamiana? Ndio itatolewa hiyo tamri. Thumma yashtari bi kharsihi tamran, kisha huyu jamaa huyu atanunua kwa kukadiriwa kwake ile tende mbichi kwa kutolewa tamri tende kavu. Fa in tafarraqa qabla an yataqabada fasada al-bay'u. Imam Shafi hapa kaika mpango huu, Wakija wakafarikiana kabla ya kukabidhiana, bei imefisidika, haikubaliki, pataingia mambo ya riba. Mfahamu eh? Kinzana tu chakula yadan biyadin halan, tena bila ya kuchelewa. Alafu mithlan bimithlin, na hii inakuja mithlan bimithlin, manake pishi tatu kwa pishi tatu. Simausia hapa kwanza katia makadirio, kisha anasema hii kisha kukauka hii itakuja kipimo gani? Itakuja kwa kipimo kadhaa. Sasa alafu na utatoa kipimo chako hicho kadhaa, baada hii kisha kukadiria kikauka itakuwa na kipimo kadhaa. Sasa leta hicho kipimo kadhaa cha tende yako kavu. Nafikiri tumefahamiana. Hayo ndio aliyosema Imam Shafi. Athalith, kauli ya tatu, qala Sufyan ibn Husayn rahimahullah, akasema al-araya nakhlun, ni mtende, mita mtende, kanat tuhabu lilmasakin, ilikuwa inatolewa hiba kwa maskini, anakuwa maskini ambao fala yastatiuna yantadhiruha, hawawezi kungojea. Hali yao maskini ulivyokuwa mashika, hawezi kusubiri mpaka ifike wakati wa kuvunwa, zianikwe, zikauke, ziwe tamri kisha pewe. Sasa si wanafunguliwa maskini. Sasa inatizamwa ile, inafanya takhmini, alafu inatolewa fungu lao kabisa. Hii ikisha kuvunwa kakaushwa, itakuja kuwa na kipimo gani baada ya kukauka? Ina kipimo kadhaa, kipimo kadhaa. Je, imetimia kiwango cha kutolea zaka? Imetimia kiwango. Haya, fungu ngapi ndio kutolea zaka? Kiasi kadhaa. Hili fungu la maskini. Kwa hivyo tutaipima ile, tutaitoa. Watatoa kwa kipimo chao kama ilivyo tulivyosema, sawa eh? Na kadirio watatoa, watawapa fungu lao maskini. Hii kauli anasema nani huyu? Sufyan ibn Hussein. Umeona hiyo maana haraya ilivyokuleta nini utata. Sasa hizi wenye vitabu wataweza kudhibiti hizi sherehe, wasiokuwa na hizi sherehe itakuwa uzito kwa kidogo, lakini mtu unaweza ukaandika ikawa wewe umedhibiti kwa uzuri zaidi hata kuliko mwenye kitabu, kama unafahamu. Haya, alafu farukhisa lahum, wakafanyiwa hiyo tarkhis wao, an yabiuha, kwamba wauze bima shau min atamri, wanachokitaka katika tende. Maskini wale wameambiwa wafanye wauze. Haya, anasema Sufyan Mseni, wale maskini wale wanabwanya fungu letu kwa kiasi kadhaa. Sasa basi sisi katika fungu letu imetolewa ruhusa hii. Hii ni ruhusa tu kwa sababu ya dhiki iliyowapata maskini. Basi sisi fungu letu kiasi kadhaa, basi tunauza fungu letu kadhaa. Ina maana wanataka pesa, watapewa pesa. Wana haja kutumia, si kama wana haja nazo zile tende. Tende ushapewa na kwa pengine fungu nono la zaka lile, akitaka mwenyewe atasarifu anapotaka kugawa nini. Sasa hii imetolewa ruhusa hii kufanya hivi, tolewa ruhusa. Sisi tumezisikia hizi kauli eh. Sasa hizi mtu ni kukaa makini akasema, alafu tena akajua nini maana aria au ndio hiyo araya. Alafu anasema aliposema maana kaulu rakhasa fil araya, mtume katoa ruhusa katika araya, maana yake nini? Nini maana yake? Fi bai araya, ndio hii kuuza hii katika araya waliosema hawa maimamu yale matunda kwa mtini pale na watu wana haja nayo watauza. Hii ukiambiwa bitamri, hii bitamri hii ile bei, maana yake ile tamri ndio thamani na ile matunda yale ndio muthman. Mfahamu? Yote muamala bei huu kuuzwa zile tende mbichi ziko juu mjiti juu mitende. Wasumiyat ariyatan liannaha arabat arayat an tahrim ay kharajat min jumlati ma hurrima min almuzabana. Imeitwa ariya kwa sababu imetoka katika jumla ya kile kilichoharamishwa katika muzabana. Muzabana hadithi nyuma kule ya Jabir, wakad nassa ala hadha hadith Jabir rafahu naha Rasul sallam almuzabana illa annahu rakhasa fil araya. Hadithi ya Jabir nyuma kule mtu atairudia. Akhraja al-Bukhari, iko mwanzo mwanzo hadithi kwa mlango. Wa hadha yuaidu qawla Shafi'i wa tafsiru. Hii inatilia nguvu ya kauli ya Imam Shafi, hii riwaya hii ya kwamba ya Jabiri kwamba naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almuzabana Illa annahu rakhasa fil araya, maanisha kwamba una muamala wa bei. Waqila sumiyat ariya liannaha makhudhatun min qawli alqa'il a'araitu rajula nakhla ay at'amtuhu iyaha, nimemlisha yeye hiyo aria tende hiyo. Kwa wayatiha matasha, anakuja kula ile mitende namna wakati atakao mwenyewe, ndio maana yake. Fayakulu rutaban, rutabaha, atakuwa anakuja kula tende zake zile mbichi pale kampa ruhusa. Wa hadha yuayidu qawla Malik, na ikiwa kwa tafsiri inatilia nguvu kauli ya Imam Malik alisema bikharsiha. Nini maana bikharsiha? Alkharsu huwa at-taqdir bighalabati dhanni, ni kukadiria kwa kushinda dhanni, wa takhmini, na kukisia. Fiqhu alhadith yurakhasu min almuzabana almanhiyu anha bai'u alaraya, inatolewa ruksa katika muzabana ilokatazwa kana nayo muzabana bai'ul araya, bai'ul araya. Waqad ittafaqa aljumhuru ala dhalik, jumhur ulama wameafikiana juu hilo kwamba inafaa kufanya. Anasema farakhasa ash-Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wal Auza'i wa jama'atun fil bay' ala hasbi ma fassara ash-Shafi'i al-haditha. Wameruhusu hiyo Imam Shafi na Imam Ahmad na Ishaq na Al-Auza'i na jamaa wengine rahimahumullah fil bay', katika bei hii iliyozungumzwa hapa, ala hasbi ma fassara Shafi'i al-hadith, kwa namna alivyofasiri Imam Shafi'i hadithi, lakini bisharti, kwa sharti an yakuna al-bay'u ba'da buduwi salahi, bei iwe baada kutengea yale matunda yameshatengea, yanafaa kuliwa, rutab zimetengea hizi rutab, mtu anaweza kuzila rutab tena mbichi, sio zile kakavu, sio kakasi, si zile zinakuwa kama balah, haikubaliki, lazima ya rutab ndio sio bisri. Wa an yahsula taqabud, na pia muamala huu hautotosha mpaka ipatikane na taqabud, kukabidhiana. Wa sayati daliluhu, na itakuja dalili yake. Imam Shafi alisema neno. Ama Malik, ama Imam Malik faqala, yeye akasema la yushtaratu taqabud, hii taqabud hii hakuna sharti, walakin yushtaratu bulughu salah, yushtaratu bulughu salah, inashartishwa kutengea kwa yale matunda, kudhihiri kutengea matunda yamedhihiri, haya yametengea mazuri, yanafaa kuliwa sasa hivi tende mbichi. Wadhalika, na hilo fima shuriha bihi maana alhadith kama qaddamna, na hiyo imekuja kwa maana ilivyoshereheshwa kwa maana kama hiyo hadithi hii kwa namna tuliotanguliza kama alivyosema Imam Malik mwenyewe. Haya, alafu amesema lakini man taammala, yule mwenye kutaamali akazingatia akafikiria hii haya masala, yaalamu, anajua au atajua, anna qawla Malikin, kwamba kauli ya Imam Malik rahimahullah yadkhulu fi qawli Shafi'i, inaingia katika kauli ya Imam Shafi'i rahimahullah, bikhilafi al-aks, kinyume na kinyume chake, kwamba kauli ya Imam Shafi'i haingii katika kauli ya Imam Malik. Sawa, eh? Kauli ya Imam Malik inaingia katika kauli ya Imam Shafi'i, sababu tumesema Imam Malik yeye hakuweka sharti taqabud, lakini kasema inatakiwa buduwi sana, kudhihiri kutengea yale matunda, sio? Na kwa Imam Shafi'i ipo hiyo, na Imam Shafi'i kaongeza tu na taqabud, wakabidhiana. Tumefahamiana eh? Fa suratu allati qala biha Malik tasihu inda Shafi'i bi sharti taqabud. Hii sura aliyosema sura hiyo Imam Malik inasihi kwa Imam Shafi'i, lakini bi sharti taqabud, pamoja na kukabidhiana, sio kutengea tu, kudhihiri kutengea na kukabidhiana. Lakini kwa Imam Malik kutengea tu kidhihiri basi imetosha, ile kukabidhiana hakuweka sharti Imam Malik. Sisi tumefahamiana eh? Tayeb. Wa hadha waliljumhuri jami'an shartu thalith, haya na jumhur wana sharti tatu, wa huwa nayo alla yazida almiqdar ala khamsati awsuqin kama sayati fi alhadith alladhi ba'dahu. Hichi kitakachotolewa katika aria Kisije kikafikia khamsatu awsuqin, kapu tano, ambacho ndio kiwango cha kutolewa zaka. Unafahamu? Yani mtu ataambiwa atoe zaka ikiwa yale mavuno aliyovuna baada ya kuvuna na kukauka ikatimia kapu tano, ataambiwa wewe mtu wa kutoa zaka. Sawa eh? Na ikiwa kutoa zaka sasa itatazamwa, ikiwa miti yake imemwagiliwa maji bila gharama, mivua inateremka au mna mito shambani kwake, ataambiwa atoe al-ushru, fungu la 10, atabia fungu 10 katika zile kapu zake tano, na tuseme zile ni pishi 300. Umesema kapu moja na pishi 60, itakuwa kapu ni pishi 300, ikawa ni khamsa tawsuq. Sawa? Pishi 300 ukigawa mara 10 unapata pishi 30. Ikiwa shamba lake limepata maji bure bila gharama yote, atatoa fungu la 10. Fungu la 10 itakuwa ni pishi 30. Na ikiwa shamba lake kama maji kwa gharama, atatoa nisfu al-ushri, nusu ya kumi la fungu la 10, atatoa pishi 15. Mfahamu eh? Sasa isifike hii araya hii kile inachotaka kuuza ikafika kiwango cha mwanzo kutoa zaka ambayo ni pishi 300, isifike huko. Hiyo pishi kapu 4, kapu 3, sije kafika huko kwenye kapu 5 ambayo kapu 5 itakuwa ni pishi 300. Sijui tuko pamoja eh? Haya. Waqala Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa amesema al-ariya. Nini ariya? Kwake anasema hiya al-hiba, ni hiba hiyo. Kwa maana amejawazi suwari mutaqaddima an Malik wa Shafi, yeye kakataza sura zote zote kwa mwanzo zotangulia ya Imam Malik na Imam Shafi. Anasema hapana, aria ni hiba tu, ni kutoa, mtu akatoa hiba akampa mtu. Wa hadithu Jabir mutaqaddim yaruddu alayhi, lakini maneno ya Imam Abu Hanifa kwa hadithi iliyopokewa na Sayyidina Jabir iliyotangulia inamrudi Imam Abu Hanifa na kauli yake hiyo, na hapana shaka akiona hadithi kama imemrudi angekubali mwenyewe. Wote hao ndio walivyo maimamu. Anasema ikitokea hadithi imesihi na kauli yangu inapingana, basi yachukueni maneno yangu yapigeni na ukuta. Wote takriban maimamu hao ni maneno kama haya. Kwa hivyo wote walikwenda kwa jitihada, hao ni mujtahidin, jitahidi hao, na kila mmoja hawezi kumfuata mwenziwe katika hao, sababu mtu akiwa mujtahid anakuwa na nafasi yake katika kufanya amali na kazi katika hii muamala na katika mambo ya ibada. Tayib, hadithi imekwisha hapo. Pamoja na Subul Salam kuna maneno nimeona bora niingie kitabu hichi ndio kwa wepesi zaidi kuliko humu. Na takriban utakuta maneno yamekwenda pale kwa pale, kuna tofauti ndogo ndogo tu basi. Tayib, anasema wa Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, natokana na Abi Huraira radhi Mwenyezi Mungu tukufu juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, rakhasa fi bai'il araya, ametoa ruhusa katika bei ya araya, bikharsiha, kwa kuikadiria, kisia make ile yale matunda yalikuwa kwenye mti, minatamri, kwa kutolewa tamri. Mtu anataka matunda kwa mtini, tamba sawa, tutatoa kipimo chake kwa tamri, yaani atakisiwa, alafu yatakisiwa. Je, baada ya kukauka yatakuja kipimo gani? Kipimo kadhaa. Na huyu anataka tamba, sasa lete tende yako kipimo kadhaa, kisha ndio uchukue matunda yako. Tumefahamiana eh? Tayib. Fima duna khamsati awsuqin, naona hiyo, lakini karuhusu chini ya kapu tano. Ndio alivyosema kule nyuma Imam kwamba isifike katika khamsati awsuqin, na dalili yao ndio hadithi hii ilikuja mbele yake sasa hivi kwamba ifanye ara lakini duna khamsati awsuqin, chini ya kapu tano isitimie, au fi khamsati awsuqin, hii shakku min arrawi, au katika mkomo wake ni kapu tano. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo na Bukhari na Muslim. Tayib, anasema hadithi hii imekuja karibu kama ile, ila tu basi Nasema jaa hadha alhadithu istithnaun min alistithnai, kuna kuvua ndani ya kuvua. Ile mwanzo imevua kwamba muzabana imeharamishwa, ikavuliwa kwamba inafanya mtu aweze kufanya aria, sawa eh? Imejawazishwa hiyo aria, alafu imekuja istithnai, hiyo aria yenyewe imevuliwa, lakini iwe chini ya khamsat awsuq. Anasema waqad mathala au muthila ala qaidatin kabira, imepigwa mfano juu ya kaida ilikuwa kubwa, wa aslun adhim, asili ilikuwa kubwa, wa maqsadi rafi'i min maqasidi sharia, wa huwa taqdiru darurati biqadriha, kukadiria kitu ambacho cha lazima kwa kiasi chake kipimo, wa adamu al-itlaq rukhsa ala sairi al-wujuh, na kukosekana kuachiliwa ruhusa kwa njia nyingine zote. Hii imekuja kwa sababu kudhikika, watu wana haja, mfahamu eh? Faja'ala aljawazu au fajula jawazu mutaqaddim fi al-araya la yakunu fawqa khamsati awsuqin. Kwa hivyo kajaliwa kule kujuzu kulikutangulia kwamba katika ile araya haiwi kupitukia ikapita zaidi ya kapu tano. Hiyo ndiyo maana kijumla hadithi. Alafu kasema at-tahlilu lafdhi, kufungua yale matamko ya hadithi. Rakhasa fil araya bi kharsiha, taqaddama maana hadha fi alladhi sabaqahu, imetangulia maana hadithi alikotangulia, katoa ruhusa, mfano kafanya usahali katika hiyo araya, na tafsiri ya araya imekuja nyuma kwa tutangulia, bi kharsiha, na maana kharsi imekuja maana kukadiria. Ausuqi jamu wasq, ausuqi ni jamu ya wasq. Wasqun nini? Wal wasqu 60 sa'an, wasqu ni pishi nini? Kapu, na kapu moja na pishi 60, sawa eh? 60 mara tano ni 300, ni pishi 300. Ndio kiwango cha mwanzo cha kutolewa zaka katika vyakula vya tembe tembe au katika matunda tende na zabibu. Kitimia pishi 300, tambua mtu wewe una zaka ya kutoa sasa. Anasema fi kul hadith, hadithi hii inatufahamisha nini? Jawazul ariyati fi aqalli min khamsati awsuqin wa huwa qawlu sairi man ajaza al-ariya, ni kwamba inajuzu kufanya aria katika uchache wa chini ya kapu tano, na ni kauli ya wote ambao wamejawazisha hii aria. Almanu min al-ariyati fi akthar min khamsati awsuqin, pia hadithi hii inatufahamisha kwamba imezuia kufanya aria zaidi ya kupita kapu tano, na kile kilichokuwa kwenye mti kile ndio kisipite kusudiwa. Waqad ittafaqu ala dhalika, una itifaki ya wote wamekubali hili. Jawazul ariyati fi khamsati awsuqin tamaman, kwamba inajuzu kufanya aria kwenye pishi tano nini kapu tano tamama zilitimia. Kipituka itakuwa kwa kosa, haifai. Kitimia sasa, kwa sababu imekuja mu hadithi. Lakini famana ash-Shafi'i min al-ariyati fi khamsati awsuq, Imam Shafi'i kazuia katika pishi nini kapu tano, anasema inawezekana kufanya aria katika kapu tano ambazo ni pishi 300, li'annahu, kwa kuwa waqa'a ash-shakku huna min ar-rawi, kwa sababu kuna shaka rawi. Kwa hivyo ihtiyatan kutoka shakani mtu asiingie huko, mfahamu eh? Hiyo ndio kama ni shubha. Inna al-halala bayyinun wa inna al-harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas, ndio hiyo shubha. Waman ittaqa shubhati faqad istabra lidini wa irdihi, atakayejiepusha na shubha ameitakasa yeye na dini yake na cheo chake. Basi ndio hapa ndio mtu Imam Shafi kafanya kajiepusha na shubha, maana ile ni shaku min rawi, ima fi ma duna khamsati awsukin au fi khamsati awsukin. Imekuwa na utata, kwa hivyo kashika duna khamsati awsukin, sawa eh? Imam Shafi kashika chini. Naam. Basi famana ash-Shafi'i min al-ariya fi khamsati awsuq li'annahu waqa'a ash-shakku huna min ar-rawi wa fi ba'd turuqihi fima duna khamsati awsuq, na katika baadhi ya njia zake ilipokewa hadithi hii imesema fima duna khamsati awsuq. Kwa hivyo Imam Shafi kashika duna khamsati awsuq, sio kwenye khamsati awsuq. Tayib. Walam yujizha fawqa al-arba'a, wala hakujawizisha Imam Shafi kwamba zaidi ya kapu nne. Wastadalla bihadithi Jabir alladhi sahahahu Ibn Hibban wa ghayruhu, Ametolea dalili kwa hadithi ya Sayyidina Jabir radhiallahu anhu ambaye amesahihisha hadithi hiyo Ibn Hibban na wengineo rahimahumullah, ambaye Jabir anasema samitu nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu hina adhina li ashabil araya alwasqu walwasqaini wathalathatu walarba. Hadithi inasema kwamba ametoa idhni kwa masahaba zake ridwanullah alaihim katika araya alwasqu kapu moja, walwasqain na kapu mbili, wa thalatha na kapu tatu, wal arba na nne, lakini kufika khamsatu awsuqin kapu ya tano. Kwa hivyo kashika hiyo Imam Shafi rahimahullah. Wa ila hadha dhahaba Ahmad wa ahlu dhahiri, na hii pia amefuata Imam Ahmad na ahlu dhahiri rahimahullah. Wajawaza Malik al-ariya fi khamsati awsuq, Imam Malik pia yake akajawazisha kufika kwenye kapu tano. Anasema faidatun, hii ni faida. Ishtiratu Shafi'i litaqabudi istadalla lahu bima akhrajahu huwa wa ghayruhu an Zaid ibn Thabit. Weka sharti kwa Imam Shafi rahimahullahu kwamba kishakufanyiana haya mambo haya muamala huu wakabidhiane ile araya ile ili isihi wakabidhiane. Istadalla lahu, ametolea dalili ya Imam Shafi kwa hilo, bima kwa kile ambacho akhrajahu alichokitoa yeye katika hadithi, huwa yeye Imam Shafi wa ghairu na wengineo, an Zaid, inatokana na Zaid bin Thabit radhiallahu anhu annahu kana shani, anasema samma rijalan muhtajina, annahu Jabir Zaid bin Thabit radhiallahu anhu amewataja watu rijalan, amewataja watu muhtajina wenye kuhitajia, min al-ansari, katika mansari amewataja watu kama hao. Shakau li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walienda kushtakia kwa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam watu hao kwamba wala naqda fi aidihim yabtauna bihi rutaban, hawana pesa mikononi kuzinunua zile tende za kwenye miti. Wameenda kushtaki kwa mtume sallam na wao wanazitaka zile rutab. Tupo wayakuluna ma'a nasi, na wanataka kula pamoja na watu. Wa indahum fudhulu qutihim, na wao wanacho chakula kilichowazidia minatamri, kutokana na tende. Tende ni chakula rasmi kwa Arabu, sawa kama sisi vile mchele chakula rasmi kula wali, na wao tende ni chakula rasmi kwao, sawa. Farakhasa lahum, Mtume sana akawapa ruhusa. Hawana pesa wa jamaa, wanasema nataka ruta na ana tende kavu tu, basi haya meruhusu mama lao, na wao wanataka zile ruta, wanazipenda sana Waarabu tende, zianza kufanya kwa ruta, zinatolewa na zinakuwa bei yake juu kweli kweli, bei inakuwa ghali zile ruta zikuuzwa marketi, unafahamu eh? Watu wanataka siku ya jua kali kuzipata zile, kama hii kwa umepata, umempa mtu nini ice cream au umempa mjini kuna maana nini mafriza nini mashambani huko watu ndio utajua ni faida yake. Na mjini pia wanastaka basi, wanachukua wanaweza kukosha, wanaziacha ndani ya friji na kwa baridi. Sisi sana hapa watu wakaanza kujirambaramba sana. Umefahamu eh? Haya, kwa hivyo katoa ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanahitaji. Sheria hii imekuja mambo yake ya dini yusru, si ndio? Hii ni mambo yake sahali pesi. Haya, faidatun ukhra, sema hii ni faida nyingine. Jawaza kathiru min ash-shafi'iyya al-ariya, wamejawizisha wengi katika ashabu Shafi'iyya al-ariya hii rahimahumullah. Walau kana rutabu qat'an an ash-shajar, japo kwamba hii rutab imekatwa, kutia min ash-shajar, imekatwa katika mti, haiko pale mti, wamejawizisha. Wala yashtaratu baqa'ahu, wala haweka sharti kwamba ikitakuza tisheti baki pale kwenye mti, lao imekatwa ikateremshwa chini, kisha ikafanywa ile takhmini na nini, sawa sawa eh? Wal asahu anna dhalika la yajuz, lakini nasema hiyo al asahu haisihi, lakini amejawazisha ashabu Shafi'i katika Shafiia. Kwa hivyo mtu je, anaweza kuishika hii kauli? Anaweza kuishika, basi takuwa mjisemea tu mpitisha jitihada yao, tafuta jambo la usahali wala hajampinga Mtume za salam. Haya, tufikia bwana. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum wa yuhibbu Allah.